Na Wanyama, kama unatupata, fursa ni yako uweze kutueleza uko wapi na kunani.
Rashid na Hassan, nawapata kwa njia mwafaka. Na hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, wenyeji waliweza kupata fursa ya kipekee kuweza kutangamana na kuwaona maseneta ambao walikuwa na vikao vyao vya bunge hapa katika kaunti hii, na tumeweza kuarifiwa kwamba wakazi wa Uasin Gishu wataweza kupata fursa nyingine kama hii pengine baada ya miaka 47, ikizingatiwa kwamba maseneta watakuwa na vikao hivi katika kaunti zote 47 katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo kama ambaye alipitwa na vikao hivi na ama hakutangamana na maseneta hawa, basi atangojea miaka hiyo yote 47. Lakini baadhi tu ya mambo ambayo yaliweza kujitokeza kwenye vikao vya kamati mbalimbali ya seneti ni kwamba ufujaji wa pesa za umma ilibainika wazi wakati magavana watatu waliweza kuhojiwa, na kile ambacho kiliweza kuwavunja moyo zaidi ama baadhi ya maseneta ni kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao ni mawaziri wa fedha katika kaunti hizi ambao hawaelewi sheria vile inafaa ifuatwe, hasa ikizingatiwa ama hususan pale inahitajika mambo na fedha. Na jambo lingine ambalo liliweza kujitokeza hapo, Rashid na Hassan, ni kwamba mambo ya ukulima, wakulima waliwasomea maseneta sana, ukizingatia kwamba wamebakisha tu wiki mbili waweze kuingilia mambo ya kuvuna mahindi yao, lakini maghala ya kuweka nafaka hizi yamejaa pomoni na hakuna bei, hawajaweza kulipwa na wanabiashara bado wanaagiza mahindi kutoka taifa jirani. Ninaye seneta Mithika Linturi ambaye tungependa tuzungumze naye tu kifupi aweze kutueleza pengine hali yake ya kuishi katika kaunti ya Uasin Gishu. Seneta, kuishi katika kaunti ya Uasin Gishu siku 6, umejisikia vipi? Uko nyumbani ama ni tofauti na Nairobi?
Ningesema kuna tofauti sana na Nairobi, sababu hapa vile unaelewa hatuna maofisi ya kuenda kukimbilia ama kazi zingine za kibiashara. Kwa hivyo concentration ya kikazi hapa imekuwa maximum, na pia baada ya kazi saa ile tushakutana na watu na wananchi, jioni tunatokea tunakutana na raia wenyewe, tuna interact kwa mambo yao hapa na kwa chai. Sasa tumejisikia na tumeelewa kweli ni vipi wanavyohisi wakati Senate imekuwa hapa, and I won't say that it's really a very nice interaction. Watu wameelewa what their leaders are supposed to be doing. There is that gap ile ingine wakati mwingine ina exist between viongozi. Wameona pia viongozi wao ni watu wa kawaida, watu normal. So our relationship is getting closer, and this is what I really want to encourage, so that even as we get into the future, tuwe tukihamahama kutoka kaunti hii tunaenda kwa ile ingine. Lakini kama saa hii mimi niko tayari kuwakaribisha Meru, sababu wakishafika Meru, other than pia ule raia ama wananchi kuja na kusikia kazi ile vile inavyofanyika, ama ma MCAs kuelewa vile tunavyofanya kazi, pia hata uchumi unajua wa hiyo town unapata kick wakati kama huo, sababu kuleta maseneta kama hapa unajua, na member wa staff wote hapa ni staff kama watu 150 ama 200 wamekuja sababu ya hii support. Kwa hivyo you realize the economy of this area is in one way or another, there is some bit of effect because money that has come in in this Eldoret town, in this county, is quite something.
Swala ambalo pengine liliweza kujitokeza kabisa katika vikao hivi na vya bunge ama seneti ni kwamba Wakenya ama viongozi wanahisi kwamba uongozi huu watu ni wengi sana, ikizingatiwa na ile uongozi tulikuwa nao hapo awali, ama ukipenda overrepresentation, kitu ambacho wanasema kwamba pesa za umma zinatumika, hivi viti ama vyeo viweze kupunguzwa, na katiba imekuwa ghali sana kukimu. Maoni yako ni yapi?
Unajua shida ya hii nchi haijaanza sasa, na ningetaka niseme wazi na bila kuogopa katika runinga hii ya kwamba zile shinda sisi tunazojipata kama taifa ni ile dishonesty ya viongozi. Viongozi ambao wanataka kusema hivi wakati wanasema kile kingine. Na saa hii Wakenya ndio wanasema wanasikia uchungu, lakini pia Wakenya ni lazima wajitokeze kupigana na ama kukubali kuleta mabadiliko kama tunaweza kujiondoa kwa hii shinda tulio nayo katika wakati wa sasa. Nakumbuka kifungu cha 89 katika cha taifa zinasema ya kwamba constituencies za Kenya ni lazima zitakuwa 290. Utakuta ya kwamba katika ule mpangilio wa uongozi uko katika katiba ndio umeleta hii unasema representation katika taifa hili. Na ni kweli kama ningetaka kukumbusha Wakenya ya kwamba nakumbuka vyema sana tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka wa 2010.
Naam.
Nilikuwa mmoja wa wale wakereketo walikuwa wanapinga katiba hii. Na nilikuwa pahali kunaitwa Mutwati. Niliambia Wakenya hii katiba iko na dosari pahali hapa na pale, hatusemi ni mbaya yote, lakini kuna majukumu ama kuna mambo mengine ambayo lazima tuyaangazie na tuyabadilishe. Na ukiangalia gazeti ya tarehe 24 ya mwezi huo wa 7 ya Nation ilitoa ikisema, ndisema ya kwamba watu wajipange kuendelea kuongeza kulipa kodi, sababu watu viongozi wataletwa kama maseneta, wabunge wamepanda, mangavanasi wako, na pesa ambayo ni ya kugharamia maisha ya hawa watu na mishahara yao na zile mambo yale mengine yatakuja na viti hivi itakuwa na gharama. So haya ni mambo nilikuwa nimesema zamani, na saa hii wakati saa hii tusimamapo hapa, my mind has not changed from what there was in 2010 that this country is overrepresented.
Kwa hivyo unaona sasa wakati umefika.
We must be honest with one another. Tuseme huu mzigo lazima tuwapunguzie Wakenya. We must be saying, tuambie Wakenya ndio pesa other than ya hiyo mpangilio, tuko na watu tunaita mawaziri. Mawaziri wameokotwa kule nje pahali popote, wengine election losers ambao hawana feel, hawana touch, hawana chumvi na raia. Wamebebwa wamekawekwa katika lile baraza la mawaziri. Na hawa watu ndio wanapaswa kukaa na kushauri rais. Sasa mtu ambaye amepoteza kura, mtu ambaye ameokotwa kule, hana backing yeyote na wananchi, akienda akute rais kama ni mtu saa hiyo siku hiyo hana muundi mzuri na anataka hivi ifanywe, na unajua uko na jukumu la kumshauri rais. Kama wewe umempata na mundi kama hiyo, utaogopa, hautamwambia ile decision unafanya hivi na hivi, ama unasema una suggest, haitaendekana vizuri. Kwa hivyo utaogopa because you serve at the mercy of the existing president. Lakini ukiangalia mbeleni, wakati mimi nimeshukuru watu wa Meru na wale wamekuwa wakinipigia kura, sababu nimewajibikia wananchi kwa ile katiba ya zamani na katiba ya sasa. Nataka kuambia wakati tulikuwa wa serikali ya katiba ile ya zamani, mbunge ilikuwa na mawaziri ndani yake. Zile shinda tulikuwa tunazipata katika constituencies, tulikuwa tunakutana kwa chai hapo, rais waziri anakuja, unamwelezea story, anashika, sababu tulikuwa watumwa wa wale watu walikuwa tupigia kura. Waziri akiyashika tukikunywa chai hapo kwa cabinet meeting, wakati anaongea ako na information, sababu anakutana na watu wale wamempigia kura, tumemwambia kama Linturi ama yule mwingine vile raia wamesema. So anytime the policy ya serikali ilikuwanga very much informed na yale maoni yanatoka kwa raia, because kila siku tukiwa wabunge, tukiwa mawaziri, tukiwa wanatembea katika taifa lote, na unapata vile maoni watu walikuwa. Na pia nikwambie, the nexus was created kati ya serikali na raia kupitia appointment ya assistant ministers na ministers, sababu watu wakiona bendera imetembea Meru na Kiraitu Murungi ama Mwiraria, walikuwa wanasema Kibaki representative wake hako hapa, sababu hawa hakuna rais. Saa hii hakuna hiyo, mambo ni magumu. So we must as a country face the realities vile mambo ilivyo and start a serious conversation on how to deal with the current problems we have as a country.
Naam.
Angalia wakati wa Kibaki na wakati ulikuwako, so wakati wa serikali ya nusu mkate, hakukuwa na mtu demonstration kwa barabara, sababu inclusivity ilionekana ikiwapo kuhusu vile mgao wa viti vikuu katika serikali ilikuwa. Watu walifanya kazi, uchumi ulikuwa by 7% hata kama kulikuwa na mambo mbaya ile ilikuwa imetokea kutoka 202. Tulipofika 207, sio hiyo, no, ile serikali kwanza na economy grew by 7% because there was the sense of inclusivity, because everybody in the any part of this country was be seen To be sitting at the table that makes decisions for this country. 2007 ikakuja, vita ilitokea, ndio tukatengeneza national account. Tulipotengeneza national account, kila mtu akawekwa serikali, tukakaa, kazi ikafanyika. Sasa angalia, whatever we have built over time, any time uchaguzi ukifika is destroyed. I think time has come when we must have a serious conversation, and since Uhuru Kenyatta is not running the next election, President Mheshimiwa Raila Odinga anasema yeye anataka Kenya mzuri afanyi mpaka sasa sijasikia kama anataka kutafuta kiti ya urais. Tutumie nafasi na ile handshake iliyopo tuweze kuangalia katiba ili tuweze kucure hii problem ya non-inclusivity, tuweze kuhakikisha ya kwamba watu wote wameletwa pamoja kupitia katiba, na vile sababu shida ya Kenya imekuwa vile mamlaka inagawa. Usindanganywe na mtu yeyote, because wale wengine wanafikiria sisi hatuko, wale wengine wako. Watu wanajitenga. We must use the opportunity that we have to ensure that we have a katiba that can bring or unite this country.
Asante. Maybe Senator, swali langu la mwisho kabisa kwa sekunde 2, kwa sababu hatuna muda. Ni matatizo gani mliopata wakati mlifika kwenye vikao vya bunge hapa? Pengine unaona bunge, kaunti zinakumbana na matatizo gani? Kwa sekunde moja.
Sa capacity problems ni shida moja kubwa sana katika macounties ya na capacity ya kutojua ama kuelewa sheria na kupanga mambo vile yalivyo kwa sheria. Tena kitu kile kingine nimepata na nikusoma. Jana nilikuwa na nafasi ya kutembelea gereza la hapa Eldoret, sa kama katibu ya kamati ambayo inahusika na masuala ya kisheria, katiba na haki za binadamu. Na nilipoenda huko pia nimeona a lot of wastage, sababu serikali iliweka mradi hapo ya kujengea watu manyumba miaka 10 kutoka 2007, 2008 mpaka leo haijajaa. Watu 800,000 wanaishi kwa matope, ni kama wanyama. It's a very painful thing but I am happy that we came here sababu tutaweza kuiongea. But you know problem yetu sasa pia kama Senate ama wabunge wa sasa ni kwamba tu ni kuona na kusema. Kama serikali itafanya, it's a problem. Lakini mbeleni ningekuwa waziri, nitaenda nipate vile kazi na nikiwa mbunge, I will influence policy in terms of law, legislation ni bunge, na tukienda katika baraza la mawaziri nitasema hapana, watu hatuwezi kubali tuendelee namna hii, sababu watu wanaishi kama wanyama, na kwa hivyo tutatenga pesa kutoka kwa cabinet, ukijua what you are seeing on the ground. Even doesn't work, utaambia hapana, utasimama msimamo, na hata ukiwezwa pale utaongea na wabunge wako wengine wakati wa mpangilio wa kutengeneza bajeti, pesa iwekwe. Ndugu zangu, tuko na problem. We must first accept there is a problem and decide how to deal with this problem as a country.
Asante sana Senator. Asante sana Rashid na Hassan.
Thank you.
Hayo ni baadhi tu ambayo seneta huyu ameweza kukuzia hapa. Swala ambalo limeweza kubainika ni kwamba viongozi wengi tu wanataka mabadiliko ya katiba iweze kufanywa, ndiposa pengine mzigo ambao Wakenya wameweza kubebeshwa iweze kupungua, kwani wanasema viongozi wengi tu kama wabunge na wawakilishi wa kina mama na baadhi ya viongozi wengine waweze kuondolewa, ndiposa Wanjiku aweze pengine kupata nafuu na kuendelea na maisha yake, kwani ushuru umewafinya. Kutoka kwangu katika eneo hili sina la ziada kwenu studio, na tutaendelea kuwaletea taarifa hizi tu punde zitakapojipuka, kwani leo tunaambiwa maseneta wanaenda katika kaunti mbalimbali za Nandi, Elgeyo Marakwet na kule West Pokot. Kwenu studio.